Jina langu naitwa Alex Bogoe Tiho, nimetokea mkoani Kigoma. Nimekuja jijini Dar es Salaam kutafuta maisha. Hodi. Jamaa Zekeli, hodi.
Karibu. Jamani, Alex wao. Hii karibu. Acha nikupokee begi. Pole jamani. Nimefurahi kukuona. Jamani. Hii karibu Alex. Nilikumisi. Karibu. Karibu sana.
Karibu sana mjini Alex, mpo wangu.
Asante sana mjomba Ezekieli. Yaani siku nyingi sana ilikuwa ndoto yangu kuja kuishi hapa Dar es Salaam.
Hatimaye leo ndoto zako zimetimia.
Zimetimia kwa kweli mjomba Ezekieli.
Huyu ni mke wangu anaitwa Bi Maria.
Nimefurahi sana kumjua shangazi yangu.
Nimefurahi sana kukufahamu Alex. Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Jisikie huko nyumbani.
Nimefurahi sana, asante.
Karibu sana mjini. Lakini sasa nini malengo yako kuja mjini?
Lengo langu mjomba, nimekuja na kimtaji changu kidogo kufanya biashara ndogo ndogo.
Ah, sawa, karibu sana.
Asante sana. Nafurahi sana kunikaribisha katika familia yenye upendo mkubwa sana. Asante sana.
Za saizi?
Asalamu, karibu sana.
Asante. Machungwa shilingi ngapi?
Hapa kuna 300, kuna 200.
Ah, mimi nataka ya 200.
200 haya.
Niwekee matano.
Machungwa matano.
Hivi machungwa yako matamu kweli?
Kwa kweli machungwa yangu matamu sana. Yaani uliza machungwa Alex. Kote hapa wananijua. Machungwa Alex hajawahi kukosea.
Sasa unavutia biashara tu.
Hapana.
Hivi ni mgeni hapa katika huu mtaa eh?
Mimi ni mgeni. Nimekuja tu kutafuta maisha.
Ah, ni kweli ni vijana wachache sana wanaofanya biashara kama hizi za machungwa.
Tunajua maisha haya sasa hivi hakuna mtu anaweza kukusaidia maisha. Isipokuwa maisha ni jinsi vile unavyotaka kuyapeleka wewe. Kila mtu anachagua maisha yake. Kwa hiyo ukiona mtu anachagua ni yeye anachagua maisha yake.
Na basi mimi naitwa Naglis, mtoto wa Ustazi Swalehe.
Mimi naitwa Alex. Naitwa Alex Bogoe Tio, ninafurahi kukujua.
Haya, nashukuru pia.
Nagis.
Naglis. Alex, wewe una vituko. Haya.
Usipite siku nyingine. Machungwa ya Alex ni matamu sana.
Haya bwana, acha nikuache.
Haya, haya, karibu sana.
Haya kweli.
Haya.
Haya.
Najis, naomba basi niangalie hata usoni.
Ongea tu, nakusikia.
Unajua Najis, mimi ni msafiri, tena nasafiri na boti ndani ya maji. Sasa boti yangu imetia nanga, imefika bandarini, na bandari yenyewe ni wewe mwenyewe Najis.
Alex bwana, mbona unaongea kwa mafumbo? Mimi sikuelewi.
Najua ni kweli naongea kwa mafumbo. Unajua Najis, mimi nakupenda sana na niko tayari kwenda kwa Ustazi Salehe kutoa barua ya uchumba kabisa.
Mimi na wewe lakini Alex ni dini tofauti. Mimi Muislamu, wewe Mkristo. Sasa tutaoana vipi?
Najis, naomba basi unipe muda nilifikirie hilo swala.
Ah, vipi leo kwenye biashara zako haujaenda?
Leo biashara Najis, nimeamua kujipata mapumziko. Si unajua siku moja moja inabidi upumzike. Ya.
Haya basi, kwaheri.
Sawa, jioni njema.
Haya, nawe pia.
Haya.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Anayumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno letu la leo linatupeleka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 6, ambapo Bwana Mungu anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakufumbuliwa macho wote wawili wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu wakitembea bustanini wakati wa jua kupungua. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili kupewa sifa, unastahili,
Najis,
Namba
vipi hiyo iftari? Bado tu mnataka tufuturu saa ngapi sasa?
ba mdogo, subiria kidogo. Mama mdogo amesema vuta subira. Inna Allah ma swabirina, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye mwenye kusubiri.
Maneno yako sahihi kabisa binti yangu Najis. Lakini mama yako mdogo anajua kabisa kwamba sisi katika nyumba hii kila siku ya Jumatatu tunafunga suna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Watu wote kwenye nyumba hii ya Ustaz Swaleh tunalijua hilo, na leo siku ya Jumatatu tumefunga suna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kama mnalijua hilo, kama nyinyi wote mmefunga, kwa nini basi mnachelewesha kupika iftari?
Sasa hivi iftari inaiva ba mdogo.
Yaani kila anaotoka ndani akija sasa hivi iftari itakuwa tayari. Mnanigeuza mimi babu yenu, si ndio?
Gesi ilikuwa inasumbua, lakini sasa hivi iftari inakuja.
Unataka kuniambia naweza kia umefunga suna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naomba mdogo. Sasa rafiki yangu Nargisi anafunga, alafu mimi nisifunge.
Hongereni sana binti zangu Zakia na rafiki yako Nargis. Na huo sasa ndio urafiki uliokuwa mwema. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawassaw bil haqqi watawassaw bis sabr. Tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anaapa kwa al-asr kwamba binadamu wote wamo katika hasara, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu anabagua, anasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini wakahusiana kutenda mambo mema na wakahusiana kusubiri. Kwa hiyo nyinyi mkifanya hivyo mtakuwa marafiki bora kabisa.
Amina.
Samahani mume wangu kwa kuchelewesha futari. Gesi ilizima ghafla tu, kumbe ilikuwa imeisha pasipo kujua. Ikabidi nianze kuhangaika na makaa. Naomba unisamehe kwa kuchelewesha futari.
Pole sana mke wangu, usijali la Aziz, hivyo ni vitu vya kawaida sana. Weka tu hiyo iftari tule.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafa, mavazi gani umevaa?
Mbona nimevaa vizuri tu, tatizo liko wapi?
Huo ushungi ni sawa, lakini hizo nguo za chini unaonyesha mwili wako.
Kama mavazi nimevaa mimi, na kama aibu nitaipata mimi mwenyewe. Nargis.
Ukiendelea hivi sitaki kabisa urafiki na wewe.
Nargis rafiki yangu, unataka uvunje urafiki kisa mavazi?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika mwanamke yoyote atakayeacha mwili wake wazi hayuko pamoja naye, amelaniwa kabisa.
Hayo mavazi sio mazuri hata kidogo.
Ni kweli kabisa.
Sawa ustazati, twende chumbani kwako ukanipatia mavazi mazito, tuelekee madrasa.
Okay, Alafa.
Ah, ndugu yangu Alex, naona anaendelea na mambo ya kazi bwana.
Unajua sasa hivi msimu wa ndizi, kama kuna machungwa nini. Kwa hiyo bidhaa imekuwa ndogo sana.
Ah, hamna. Si unajua bwana, msingi tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu, yote atakuwa sawa.
Kweli, lakini kwa kitu kinatatiza ndani ya moyo wangu, unajua kinaniumiza sana. Kuna binti mmoja nampenda sana. Nampenda sana.
Huyo binti, kama unampenda na yeye anakupenda, tatizo linakuwa Wapi? Au yeye hakupendi?
Hapana ndugu yangu, yeye ananipenda sana na yuko tayari kuishi na mimi katika maisha yoyote, katika shida na raha, hata katika dhiki, na karidhika na hali yangu. Shida yake mimi na yeye dini zetu tofauti.
Hapo kwenye swala la dini, tofauti wa dini hapo kweli ni tatizo. Huyo binti ni nani?
Nagisi kazi mtoto wa Ustazi Saleh.
Ndugu yangu Alex, kama ni Nargis, naomba tu utafute mchumba mwingine ambaye anaendana na dini yako, lakini kwa Nargis wewe achana naye.
Shehe, unajua kabisa mapenzi yapo ndani ya moyo wangu na hisia zangu ndio nimekuja pale. Sio kama wanawake wengine sijawaona shehe wangu.
Sikia nikwambie kitu Alex. Yule binti na familia yao yote wameleana katika misingi ya kidini sana. Hivyo hawezi wakaruhusu binti yao aje kufuata dini yako eti aolewe na wewe. Labda wewe ndio ufuate dini yake uolewe na yeye.
Shehe, unajua kupenda ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hapo lazima nikubali kunyoa au kusuka.
Ndugu yangu Alex, hilo ni balaa. Sisi Waislamu bwana, labda nikushauri kitu. Kama wanaweza wakakubaliana na hilo swala sawa. Katika misingi ya ndoa kuna njia tofauti tofauti tunaweza kutumia. Sawa? Mnaweza mkafunga ndoa kisheria, umeona? Mnaweza mkafunga ndoa za bomani, kimila, ama mmoja wenu kati ya wewe na yeye abadilishe dini.
Anagisi je, watakubali kubadili dini. Mtoto Ustazi Saleh kubadili dini kuja kuishi na Alex. Sawa. Ila nimependa ushauri wako, nitafanya kazi.
Basi sawa, kwa vile nilikuja hapa afu naona leo sielewelewi, kazi imekuwa poa. Ngoja niendelee katika mipango yangu, tunajua tena wazee wa kuuza kasusu hizi.
Ah, shehe.
Haya bwana.
Labda leo ila leo ndizi za kuoja leo hakuna bwana. Maana ndizi leo zina bei sana bwana.
Sasa hamna shida, kwani ndugu yangu kija hapa napata ndizi za kuonja shaka. Eh?
Basi tuone baadaye shehe.
Basi sawa, ngoja niende kwenye mihangaiko, nikirudi naweza nikaja kuunganisha hata matikiti mawili hivi.
Basi inshallah inshallah.
Haya poa ndugu yangu.
Asalamu alaikum.
Mimi siwezi kuitikia salamu hiyo.
Inatakiwa uitikie wa alaikum salamu.
Walimu wa salamu.
Abiba mwamkie wa mdogo.
Marhaba, hujambo biba? Upo biba? Haya.
Alex, ongea haraka haraka, mimi nataka kuondoka. Si unajua mtoto wa Kiislamu haruhusiwi kusimama chochoroni na mwanaume.
Ni kweli hasa masuala haya zetu, masuala yetu ya ndoa, ni kweli mtu haruhusiwi kabisa.
Vipi, ushapata ufumbuzi?
Nimeongea na rafiki yangu mmoja na Masudi, kaniambia kuna ndoa nyingi. Kuna ndoa za mila, kaniambia kuna ndoa za bomani za kiserikali au mmoja wetu kubadili dini.
Ndoa ya bomani hiyo sio ndoa katika dini yetu ya Kiislamu na wala hata haifahamiki kwa Allah.
Sawa Najis, nimekuelewa. Lakini vipi je kuhusu ndoa za kimila?
Hata ya kimila pia sio ndoa. Kama uko tayari unaweza kubadilisha dini, alafu mimi niko tayari.
Sawa. Mimi nitafikiria hili swala. Unajua sio kirahisi rahisi.
Basi kwa heri.
Haya. Biba, bye.
Haya, Habiba.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mamdogo, ishia hapo hapo umekosea.
Aya, nilichokosea mimi hapa ni kipi? Alafu Nargisi, kila nikitaka kufuta surati Fatiha lazima uniambie nimekosea.
Wewe unasema alhamdu, sio hivyo, inatakiwa useme alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa mbona vitu ni vidogo vidogo tu vya kuniacha mimi niendelee nifute?
Hivyo vitu vidogo vidogo mama mdogo ndo vinasumbua.
Aya, ustadhati tena nielekeze.
Tayari nimeshakuelekeza mama mdogo. Alafu kuna jambo nataka unishauri
Ehe, jambo gani hilo?
kuhusu Alex mtoto wa mzee Zekia.
Amefanya nini?
Anataka kuniletea barua ya posa ili anioe.
Anataka kukuletea barua ya posa Mkristo?
Amesema yuko tayari kubadilisha dini.
Hata kama we ni mtoto wa Kiislamu, umezaliwa kwenye Uislamu, umekulia kwenye Uislamu, mpaka dini unaijua na mafundisho yake, kwa nini uolewe na Mkristo? Uko madrasa, hujawaona vijana wenzako wa Kiislamu mpaka utuletee Mkristo? Eh? Hivi baba yako Ustadhi Saleh, eh? Akija akisikia atakuelewa kweli?
Mama mdogo, ba mdogo anielewe asinielewe, nishampenda Alex.
Nargis. Huyu mtoto mbona anataka kutuletea balaa ndani ya nyumba? Eh? Mkristo. Hivi kweli atuletee Mkristo hapa ndani? Haya. Mkristo kweli kabisa kabisa.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu mwenyewe ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki bali ni mmoja tu ambaye ni Allah, mtume wake Muhammad.
Umependeza Alex.
Nagis, mimi siitwi Alex, mimi naitwa Nasibu
Ah! Kwa nini umechagua hilo jina? Umelipenda sana eh?
kwa sababu mtu ambaye ninampenda jina lake anaitwa Nagis. Kwa hiyo nimeunganisha majina kupata Nagis na Nasibu.
Alafu wewe uachagi vituko vyako kila siku. So Nagis, sema Nagres.
Nagis.
Eh.
Tazoea bwana, nitajua.
Basi vizuri kama umetimiza ahadi yetu.
Na nategemea nipate mafundisho ya Kiislamu kutoka kwako.
Mashallah. Sasa basi uko tayari, unaweza ukamuita mshenga kuja nyumbani kwetu.
Kuhusu mshenga wala usijali. Kuna nishampata ustazi na muda si mrefu atakuja kwa Ustazi Saleh, ataleta barua.
Nakupenda sana Nasib.
Nakupenda sana Nagis wangu.
Alaikum Ustaz Saleh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Karibu bwana.
Asante. Mguu wa kwako mwalimu.
Haya, karibu bwana, hapa ni kwako.
Kabla ya yote kwanza kupe ujumbe huu ambao ulioko mkononi mwangu.
Bismillah.
Naam. Ujumbe huo ulioshika hapo mikononi mwako ni barua ya posa. Na mimi Ustazi Othmani ndio mshenga.
Sawa maalim.
Ndio.
Nimeupokea kwa heshima iliyokuwepo baina yetu.
Naam. Naam.
Lakini shehe wangu, maagizo ya dini yetu yanasema au yanatuelekeza msiwaozeshe mabinti zenu au vijana wenu wa kiume kwa watu ambao sio Waislamu, mpaka watakapoamini na kusilimu.
Salata Mwalimu Osmani. Huyo kijana ameshasilimu tayari. Na mimi mwenyewe ndio nimefuatilia na nimeshuhudia mlongo mzima kumsilimisha huyo kijana, na amechagua jina zuri kabisa la kuitwa Nasibu.
Hayo ni maigizo tu.
Mbona nishangaza? Mtu nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu msikitini, tena Mwalimu Swale siku ya Ijumaa, unaniambia maigizo. Mbona unataka kunishangaza?
Ustadh Othman, hayo ni maigizo tu.
Naam.
Hawa watu wana mbinu nyingi sana. Anachotaka yeye ni kumpata tu binti yangu. Akishatimiza azma yake, basi anarudi katika dini yake.
Subhanallah, Mwalimu Swale.
Subhanallah, Mwalimu Swalehe. Wewe unachotakiwa hapa Mwalimu Swalehe ni kuhitimisha tu jambo lako Mwalimu Swalehe. Hiyo dhima nyingine atabeba mwenyewe Nasibu.
Ni kweli kabisa. Lakini jinsi ninavyomfahamu mzee Ezekiel na familia yake ilivyokuwa na msimamo na dini yao, sijui kama Alex atakuwa amesilimu kwa dhati.
Mwalimu Uthmani, hiyo ni dhana tu, kwani hata vitabu vyetu vya dini vimetukataza.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitatimiza wajibu wangu. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu ndoa hii ifanikiwe.
Haya, asante.
Inshallah.
Wabiba, mambo?
Abe. Poa, shikamoo.
Baba, dada yako yupo?
Eh, yupo, nimemwacha napika.
Sasa Biba, naomba nikutume.
Haya.
Kanitie mwambie hivi, Nasibu anakuita pale mnapokutanaga. Wewe utakizadi?
Nataka.
Kimbia sasa hivi.
Wewe Habiba.
Nakuja baba.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wewe Habiba, mbona nimekuita na hukuja? Si nilikufundisha mimi kukaidi amri ya mtu mkubwa ni dhambi, au sijakufundisha?
Umenifundisha baba.
Sasa ulikuwa unaharakia nini?
Niliagizwa.
Uliagizwa na nani?
Nilitumwa na Nasibu nimwite dada Nargis.
Nasibu ndo kakuagiza wewe? Kamuite mama yako.
Asalamu alaikum.
Walimu Waislamu.
Umekosea, sio hivyo. Lakini nitakurekebisha.
Ni kweli mchumba wangu Najisi, unajua sio ndo mwalimu wangu na najua mdogo mdogo ndo mwendo.
Ah, sawa. Lakini unajua ni vizuri sana tukiwa tukishaoana, basi tukiwa nyumbani ndo nitakufundisha vizuri na utaelewa.
Ni kweli, maana mimi kichwa changu chepesi. Ukielewa vitu chepesi sana.
Lakini Alex, ni kitu gani ambacho chonitia huku faragha na wakati unajua kabisa dini yetu hairuhusu kukaa huku?
Rabbaika mume wangu.
Mke wangu. Mmeona hiyo tabia anayoonyesha huyo mnamuita mchumba wa Najis?
Nani? Nasibu. Amefanya nini tena mume wangu?
Yaani ameshaanza kuwatuma watoto wadogo wamuite Nargis huko vichochoroni. Anaogopa nini kufika hapa yeye? Mimi tokea awali nilishawaambia hawa watu hawana nia njema kabisa na mabinti zetu. Nia yao wao ni kutuharibia tu mabinti zetu, lakini hamkutaka kunisikia.
Kweli hapo amekosea. Inabidi tumtafute mshenga wake Ustazi Othman ili tumwambie.
Sitaki tena, sitaki tena tena, sitaki. Uchumba umeshakufa. Haiwezekani mimi Ustazi Saleh mtu akanifanyia mambo ya upuzi kama haya.
Mume wangu, punguza hasira.
Nimeshasema sitaki tena. Mwambie huyo mshenga wake Uchwara, swala hilo mimi nishalisitisha. Sitaki kabisa.
Najisi. Kwani faraja? Najisi. Faraja hapa.
Hatupo faragha hapa, lakini natakiwa ufike nyumbani kwa sababu si vizuri kusimama hapo kichochoroni.
Ni kweli Najisi mchumba wangu. Basi naomba unisamehe sana.
Sawa. Haya, ni kipi ambacho chonitia hapa?
Unajua Najisi, najua nilikuwa nimemiss sana sauti yako, kukuona. Lakini pia nikuona ile ulivyopendeza Najisi mchumba wangu. Najua.
Nasibu bwana.
Ndio.
Ni hicho tu.
Yaani kesho tu mamangu.
Nargis binti yangu, acha kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Mama mdogo, simkufuru Mwenyezi Mungu. Jambo alonifanyia ba mdogo si haki.
Kila anachoongea baba yako ujue kina faida na wewe. Huwezi kuolewa na Mkristo. Babako anasema Alex amebadili dini kiuongo ili akupate. Nargis mwanangu, hawa wenzetu upande mwingine huwa wana njama nyingi wakiwa wanahitaji kitu.
Mama mdogo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mambo matatu yanapotokea inatakiwa yafanywe kwa haraka.
Naijua vizuri Nargis. Mtume anasema endapo mtu akifa basi azikwe haraka na upesi. Ikitokea mtu akataka kuslimu basi aslimishwe haraka, na ikitokea mtu akataka kuoa au kuolewa basi aozeshwe haraka pia. Hayo nayajua binti yangu.
Sawa mama mdogo, kwa nini ba mdogo anaweka pingamizi katika hili jambo?
Mimi nitaongea na baba yako, atanielewa tu. Tafadhali naomba usilie, sawa? Mimi nitaongea naye, atanielewa tu. Aya, nyamaza, sawa? Afuta machozi, atanielewa tu.
Ba mdogo, kwa nini usiniruhusu kuolewa na Nasib? Kwani yeye ndiye mwanaume niliyemchagua. Hautakuwa na thamani katika dunia hii kama hutaniruhusu mimi kuolewa na Nasib.
Kaka, sikiliza sauti ya binti yako. Ukisikiliza sauti mbele ina ishara mbaya,
Dada, usinitishe bana. Eh? Ina maana sisi tumkubalie tu mtoto afanye anavyotaka kufanya kwa kuhofia eti anataka kujiua? Hapana, haiwezekani. Binti yangu Nargis, sioni kama hayo maamuzi yako yapo sahihi. Kila nikifikiria naona kama mbele huko kuna wingu jeusi zito kabisa limetanda.
Ba mdogo, lazima niolewe na Nasib.
Mimi nasema huwezi kuolewa. Fanya unavyotaka kufanya, labda ukamtafute baba yako mwingine.
Mume wangu, tafadhali nakuomba, jiepushe na janga hili. Mabinti wa siku hizi hawaeleweki kabisa. Unadhani akichukua uamuzi wa kujiua jamii itakuelewa?
sio jamii tu, hata mbele ya ndugu zake watasema binti wa marehemu kaka yake amepata mchumba, amemkatalia, ameamua kujiua.
Mume wangu, alafu lawama zote zitarudi mikononi mwako.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la zabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima.
Salamu alaikum.
Yesu wangu. Hiki nini?
Ama kweli jicho la Malaika Nargisi limembadilisha Alex wangu.
Umefanya nini nyumbani kwangu Alex?
Mjomba Ezekieli, mimi siitwi Alex. Nimekuja kukupatia taarifa kwamba nimesilimu dini. Sasa hivi naitwa Mnasibu.
Na dini umebadilisha?
Jina zuri.
We Joy, vipi? Unatia aibu hapa.
Nachotia aibu nini? Kama jina Yesu usimsifie.
Kweli hata mimi nimelipenda.
Afadhali shoga yangu nisaidie.
Hamna hata aibu. Joyce na Loveness. Mnaongea maneno haya mbele yangu? Hii ni sehemu takatifu hata kama tupo chini ya mti.
Tusamehe baba, tumekosa.
Alex, kama umebadili dini kwa ajili ya mtoto wa Mzee Swalehe, hapa nyumbani kwangu uhame.
Sawa mjomba. Ndio maana nimekuja kukupatia taarifa na kuchukua mizigo yangu midogo midogo iliyobaki.
Sawa.
Sio bure, Alex atakuwa amerogwa. Manake watu ni wabaya sana.
Hakuna lolote hajalogwa, ni ujinga wake tu.
Alex amerogwa na Malaika Nargisi.
Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Tawala, tawala, tawala Yesu, tawala, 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 hey.
Hongera sana Silvia, una sauti ya ajabu yenye mitetemo ya kusisimua.
Asante sana Bi Maria kwa kuisifia sauti yangu, lakini ni ya kawaida tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuondoke mke wangu, mimi niko tayari.
Baba, mpwa wako Alex amefunga ndoa ya Kiislamu na Nargis, binti wa Ustaz Saleh.
He? Jamani, amebadilisha dini kweli?
Ndiyo, amebadilisha. Yaani siku ile alipokuja hapa na kanzu, ndio siku aliotoka kubadili dini. Na hilo ndio jina lake Nasibu.
Si unaona mume wangu? Mimi nikisema Alex wamemloga unabisha. Sasa si unaona?
Shauri yake, kama mtu ameamua kujaribia maisha, shauri yake.
Na mama yake akisikia Kigoma, sijui itakuwaje.
Itakuwaje kitu gani? Ni lazima mueleze ukweli huu. Kama akiamua kusuka au kunyoa, shauri yake mwenyewe. Tuondoke mke wangu.
Sawa.
Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Mchicha naomba na nyanya.
Mchicha 300. Fungu ngapi? Nikupe mbili.
Moja tu.
Moja inatosha.
Na nyanya.
Ah, sawa. Nyanya ngapi?
Mbili.
Mbili. Hizi hapa.
Asante. Hapana tayari.
Ah, poa, karibu tena dada.
Asante.
Amependeza sana.
Macho yangu au naota?
Sio ndoto, ni mimi na Grace.
Kweli nimeamini milima haikutani ila binadamu hukutana.
Jamani. Habari za siku?
Nzuri, unaishi mitaa hii?
Naishi mitaa hii na mume wangu, nimeolewa.
Umeolewa? Mbona mdogo sana?
Mdogo. Maisha yanaenda mbele, hayarudi nyuma.
Nargisi, haya umeolewa na nani?
Nimeona kijana mmoja hivi anaitwa Nasibu, ni mlemavu wa mguu.
Nasibu? Sio Alex.
Ndio yeye, lakini amebadilisha dini sasa hivi anaitwa Nasibu.
Kweli jamani, haya mapenzi na uzuri wako wote huu ukaolewa na mlemavu, tena mtu mwenyewe fukara. Nargisi wewe.
Jamani Sauda, ndio tumeshapendana.
Haya, naomba namba yako ya simu.
Haya,
Kweli sijaamini.
Ni siku nyingi.
Miaka mingi sana.
Haya, asante.
Haya, utanitafuta jamani.
Haya, poa, Mungu.
Haya, da, siamini kweli.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam, karibu. Karibu kae.
Asante. Habari hapa nyumbani?
Salama, si wewe uko za kazi?
Namshukuru Mungu. Nimekuletea zawadi yako.
Asante sana mume wangu. Kumbe bado unajua kama mkeo anapenda machungwa?
Ya, najua. Lazima nijue mke wangu Nargis anapenda nini. Sababu najua nilipokutoa.
Alafu mume wangu sio Nargis bwana, sema Nargis.
Nargis.
Eh.
Umependeza shoga yangu.
Hebu nione hiyo shoga yangu.
Hiyo hapo si.
Ila shoga yangu kweli hiyo nzuri.
Kweli siwezi kudanganya Nargis, umependeza.
Hebu nipige tena nyingine. Nyingine.
Sio kwa mapozi ya shoga yangu. Sio unavyotoka, umependeza kweli.
Unajua lakini mimi sijui mwenzio, sijazoea.
Amna, utazoea hivyo hivyo shoga yangu, umependeza.
Asante.
Yaani hivi unajua Nargis, wewe ni mzuri sana. Sema ulikuwa unajizeesha shoga yangu na mango yako yale ya kujifunika funika.
Sasa Sauda, mimi najizeesha na nini?
Wewe huoni si hivyo unavyojifunika kama mzee?
Shoga yangu, hivi nitaanzia wapi kuvaa kama wewe?
Anza hata tu leo shoga yangu, acha kuona aibu.
Shoga yangu, nikivaa hivyo kama wewe, unajua huko njiani unapotembea, yaani watu wananiangalia utazani kama wameona kitu gani. Kwa mimi siwezi hayo mambo.
Wakiangalia ndio unatakiwa uzidishe maringo shoga yangu. Ujue umedamshi. Umuone mwenzio alafu alivyodamshi hivyo.
Shoga yangu, kudamshi ndo habari ya mjini. Hem, niangalie kwanza. Wai mama, unachelewa. Kuwa kama hivi.
Umeona eh?
Halo.
Mishungi kabiti shomvu.
Shoga. Joto lote hili.
Sio ile ushungi lemba refu kabiti shomvu. Wow, umependeza Nargis.
Asante shogangu. Shogangu, mi naona kama nipo uchi.
Wala upo uchi Nargis shoga yangu. Kuna watu wanavaa nguo fupi, wewe hapo umevaa overall.
Overall?
Leo ndo mwisho wa kutumia kiswaswadu chako.
Una maana gani Sauda?
Huyo bwana unaoenda kuonana naye ana smartphone kama yote. Ashindi kukupatia moja.
Na mume wangu Nasibu akija kuiona ataniuliza nimepata wapi simu kubwa.
Nargis jamani, si utamwambia nimepewa tu na rafiki yangu Sauda.
Yaani kirahisi rahisi tu nafikiri atanielewa.
Nargis shoga yangu, ni mzito kupambanua mambo wewe. Kwani asipokuelewa si unaachana naye, unakuwa kama sio mtoto wa mjini.
Naachana naye. Hivi hujui kama huyo ni mume wangu namzungumzia Nasra?
Nargis wewe shoga yangu, acha kupotezewa muda wako, wewe bado mbichi, acha tuponde raha za maisha shoga yangu. Alo, bonge la bwana. Tupo njiani tunakuja hapa na rafiki yangu Nargis. Aya poa. Aya. Shoga yangu tuondoke, bonge la bwana ndo huyo anatusubiri.
Naomba nikachukue mtandio nikajifunge angalau kiunoni.
Mtandio? Nargis shoga yangu, twende, acha ujinga.
Kwa uoni hivi niko uchi.
Amna, twende bwana, tunachelewa, tunapoteza muda, twende hivyo hivyo. Tuondoke bwana, tunachelewa. Nargis, huyu ndo bonge la bwana anaitwa James.
Nashukuru kumfahamu.
Na mimi nashukuru kufahamu pia.
Alafu bonge la bwana, Nargis hana simu.
Kwa kipindi hiki cha sayansi na teknolojia una simu kweli? Unanitia aibu namna hiyo.
Shoga yangu, si unajua ile simu yangu ndogo ninayo.
Mimi nina simu nyingi sana hapa. Sasa chukua simu hii, naomba utoe laini zangu, endelea kutumia hiyo simu.
Asante.
Shoga yangu, si nilikwambia ukija kwa bonge la bwana shida zako zote zitakwisha. Utabadilisha mawigi wewe, utabadilisha viwalo, shida zako zote zinaisha.
Shida zako zote nikabidhi mimi, maana sisi tupo hapa mjini kwa ajili ya watoto wazuri kama nyinyi. Sawa eh?
Cheers sisi.
Alex! Vipi? Leo wewe. Hey, utanikoma humu ndani. Wewe vipi? Mbona kakaa tu hapo? Alex. I'm sorry Nasim, mume wangu. Mume wa Nargis, mtoto wa Ustaz Saleh. Afu nakushangaa unakaa tu hapo.
Nargis mke wangu, unatokea wapi jioni hii ya saizi? Simu zako zenyewe hazipatikani. Hebu angalia hata mavazi uliyovaa. Wewe ni mke wa mtu.
Hizi ni nguo za kisasa na za mjini. Nimependeza au nimedamshi?
Muda mshini pumbavu wewe. Dini yetu nasemaje? Mwanamke anatakiwa ajistiri. Hapo ku nusu uchi kabisa.
Zembe zembe, ufanye hata kazi we vipi?
Hebu sogea.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mbona hujaenda kwenye biashara zako leo?
Nargis mke wangu. Tenda vipi kazini mpaka saizi wewe umelala? Uchovu wa pombe zako zilizokunywa jana.
Pombe?
Sasa unastuka nini Nargis? Wakati jana umekuja umelewa, umekunywa pombe na nguo za ajabu, wakati unajua wewe ni mtoto wa Ustadhi Saleh. Ustadhi Saleh ni mtu mkubwa anaheshimiwa katika jamii.
Mavazi ni maamuzi yangu. Tafadhali usiniingilie. Tena samani kabisa.
Mimi sio kama nakuingilia Nargis mke wangu, bali Allah ndio anaelekeza katika Qur'ani. Mwanamke anatakiwa afiche mwili wake, iwe sokoni, barabarani, hata kwenye nyumba za ibada.
Najua mimi kama nisipostiri mwili wangu napata dhambi. Kwa hiyo nakuomba niache nipate dhambi mimi.
Nargis, mimi ni mume wako. Allah anasema, angalieni wake zenu, watoto wenu wataingiza motoni.
Basi ili nisikuingize motoni, Ni bora uniache niendelee hivi ninavyovaa mavazi yangu.
Nagris, Nagris, Nagris.
Naondoka zangu kwenda kula supu, naona tu unanipotezea muda na kofia lako kama ganda la chungwa.
Asalamu alaykum.
Huyu anasemaje Ustadhi Isa?
Wewe unamuelewa huyu?
Hata sijamuelewa.
Huyu vipi huyu?
Naona mkanzu tu hapa hata sielewi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sikutegemea Najis hapo ulipofikia. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, dini unaijua vizuri sana. Leo imefika mahala unawasikiliza hawa watu. Huyu Arafa tangia muda mwingi alikuwa anajulikana kama ni mtu ambaye wa kulandalanda mitaani, hajielewi anachokifanya. Leo unakuja kumfuata huyu, wapo na kuelekea.
Babu, tena uishie hapo hapo eti alafu amezoea kutembea uchi. Tena unipumu mkanzu kama mfuko wa mashine, mwone mkofia wake.
Mpe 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 huyo.
Kama elementi la boda boda. Tena uishie hapo hapo.
Shoga yangu umenikuna sana. Kwa taarifa yako, Nargis na Arafa ni marafiki zangu na utawapata tena kwenye madrasa yako. Upo?
Na katika mashetani wakubwa wanayempoteza Najis, nyie ndo wa kwanza. Ila mwenyewe hajitambui kwa sababu nyie dini hamuijui. Huyu dini anaijua vizuri sana. Laiti ingekuwa mnajua msingezungumza maneno kama hayo na uvaji wenu wa kutembea uchi barabarani.
Sikiliza nikwambie, nipotee nisipotee wewe hayakuhusu.
Hebu muache bibi wewe. Hem, tuondoke na chaneni nayo.
Mimi ananipiga mikelele.
Mkanzu ule mbaya.
Mume wangu, jana ulikuwa unanisimulia hadithi, ghafla ukakatisha.
Mke wangu Bi Johari, jana si unaona pale wageni wakawa wameingia, kwa hiyo sikuweza kuendelea na ile hadithi, na ukiangalia utu uzima tena ndio nikaghafirika mumeo.
Haya, nakusikiliza sasa, nisimulie.
Aha. Basi bwana, siku moja Bi Fatma binti wa mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
alikuwa mgonjwa, na kama unavyojua mgonjwa huwa akiumwa huwa anatamani vitu. Kama wewe hapo ukiumwaga unanisumbua, oh, hata kama chungwa, mala miwa nini. Basi na yeye akawa ametamani komamanga. Unalijua wewe komamanga?
Ndiyo.
Basi komamanga wakati huo lilikuwa tunda lenye thamani kubwa sana, kama nyinyi sasa hivi wapenzi tunavyoona wanavyopeana yale ma apples yani. Unasema wenyewe ndio tunda la mahabbat. Basi bwana, sasa Saidina Ali alikuwa pale amriwaza mkewe na nini, lakini alikuwa siku hiyo mfuko sio mzuri, hali sio nzuri kiuchumi. Lakini akakaa akafikiri, akaona bora nitoke. Akaenda akazunguka zunguka huko sokoni, akabahatika kupata kongamanga ili komamanga hilo.
Moja. Moja.
Basi akawarudi. Lakini alipofika njiani akakutana na maskini, akamtolea salamu yule maskini, akamwambia, ya Saidina Ali, naomba unipatie komamanga moja, mke wangu ni mgonjwa, ili akapate tiba. Saidina Ali akaona huu sasa mtihani mkubwa, komamanga anampelekea mke wangu, tena huku naye kuna mtu mwingine analihitaji naye akampe tiba mkewe. Basi akaona sio mbaya, akachomoa kisu bwana. Yule maskini akastuka, hey, vipi tena Saidina Ali amenitolea kisu? Akalikata lile komamanga, akampa kipande kipande, akaondoka nacho. Lakini njiani akawa tafakari, mke wangu mimi nitamweleza nini? Nimezunguka tena narudi na komamanga moja kipande, afadhali lingekuwa zima kipande cha komamanga. Nitamweleza nini mke wangu Bi Fatma mpaka akanielewa? Lakini akapiga moyo konde, fika nyumbani akamkabidhi mkewe kipande cha komamanga.
Bi Fatma naye hakuonyesha hali yoyote ya mshangao, akaomba kisu akakikata katikati kile kipande cha komamanga. Kipande akampa mumewe Saidina Ali, kipande akala yeye. Kumbe bana, zile habari zimemfikia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamtuma mtu bana apeleke makomamanga 10 kwa Saidina Ali. Basi yule mtu akachukua yale makomamanga akapeleka kwa Saidina Ali. Lakini alipofika nje ya nyumba Saidina Ali, akatoa komamanga moja akatia kwenye mfuko wa kanzu. Kisha akatoa salamu, akafunguliwa mlango akaingia. Alipoingia ndani akamwambia, huu mzigo wako umetoka kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saidina Ali akahesabu yale makomamanga akakuta yako 9. Akachukua akamkabidhi tena yule mtu. Yule mtu akamwambia, hapana, huu mzigo nimepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwana. Akamwambia, sikiliza, Mtume sisi ametufundisha, Mwenyezi Mungu anasema mtu atakayetoa jambo hili moja au atakafanya jema moja au akatoa kitu kimoja au shilingi moja, basi Mwenyezi Mungu anamlipa kuanzia 10 na kuendelea. Yule bwana akaingiza mfukoni akatoa lile komamanga moja, akasema naam, sasa huu ndio mzigo unaotoka kwa Mtume Muhammad.
Kwa hiyo hadithi yako inatufundisha nini?
Mke wangu Bi Johari, hadithi hii inatufundisha sisi mawalda, mapenzi na uaminifu. Oho, karibu bwana.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba, hali gani? Karibu bwana.
Asante.
Habari za nyumbani kwako?
Salama tu baba.
Vipi mkeo naye hajambo?
Baba, hilo ndio limenileta mimi.
Kuna nini tena?
Mke wangu Nargis amebadilika sana baba. Amekuwa ni mtu wa kuvaa nguo fupi na nisikilize kile nikimwambia, na amekuwa ni mtu wa kucheza sana vigoma. Hata kuswali sasa hivi baba hataki kuswali Nargis.
Unajua malezi ya mtoto wa kike yapo chini ya wazazi wake tangu alipozaliwa mpaka anapokuwa, na anapobahatika kuolewa, basi lile jukumu sasa linatoka kwa mzazi linakuwa kwa upande wako wewe mume. Labda nikwambie kitu kimoja tu kijana wangu, wanawake wametoka kwenye ubavu wa kushoto na asili ya ubavu ni kitu kilichopinda. Hivyo basi unatakiwa usitumie nguvu sana katika kukinyoosha, unaweza ukakivunja, na ukikiacha hivyo hivyo kitabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana katika kukinyoosha. Kwa hiyo mimi naomba uongee naye taratibu, mwelekeze, na imani atakuelewa tu mkeo.
Arafa, unatembea na pombe barabarani? Kama hujui pombe ni haramu.
Uwalamu wake uko wapi?
Hivi wewe unajikuta malaika? Kwenda huko. Kwani vipi au unaona unataka? Siongei na wewe, naongea na huyu.
Unaweza ukanywa, umpigi mtu, ugombani na mtu, wala uleti vurugu, wala utukane. Uwalamu wake uko wapi?
Sasa wewe sawa, matendo yako hayawakwazi watu. Hebu angalia, huwa ni aibu, alafu unatembea uchi barabarani.
Unaweza ukajifunika hivyo majuba, masoksi we, lakini ukawa mfuska mtupu. Upo hapo.
Hayo ni mawazo yako tu Alafa. Mimi siwezi kubadilika. Unatamani shika
Haya ustazati.
shungi lile refu.
Msalimie shehe.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Alafu umependeza.
Asante baby.
Haya mwana. Halo. Ah, safi tu. Tupo wawili hapo, unaweza ukatubeba mshikaki? Nipo na Arafa. Haya.
Najisi mke wangu, unaona huu muda ni kujiandaa kutawaza kwenda msikitini, lakini ndo kwanza umevaa nguo fupi hazina maadili yetu ya kidini, na kwanza unatoka na watu ajabu ajabu.
Ishia hapo hapo. Haya yakuhusu. Wewe kama umependa dini yetu, basi wewe baki na dini yako. Ila nataka talaka yangu tu.
Alafu tambua mimi siitwe Alex, mimi nimebadili dini kwa ajili yako, naitwa Nasibu. Mbona nikosea heshima?
Nasibu, nimeshakwambia mimi natoka, nikirudi nataka talaka yangu basi. Costa, usiniletee mambo yako mengine hayo.
Taraka haitolewi kama karanga, mke wangu. Zipo sababu za kutoa taraka. Unamkosea Mungu.